Haya, leo wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, ni weekend. Katika kumalizia weekend, kujitayarisha na Jumatatu kuanza harakati za hapa na pale, japokuwa na leo Jumapili kuna harakati, lakini wakati wa harakati, lakini pia kuna kuburudisha macho kuangalia bahari. Nimefika katika fukwe ya Bweni, nimeanza katika fukwe ya Kibira Msangani. Hii ndo fukwe ya Bweni bwana, fukwe mzuri, inavutia, inapendeza, mandhari ni mazuri. Tumeanza hapa Bweni Beach Bangalow kwa Mheshimiwa Samira Musa. Ndio sehemu ya kwanza ambayo tumeanza kuzuru, mashallah, kumependeza, kunavutia. Ndio tumeanza hapa na tunaelekea kumaliza fukwe yote mpaka tufike Rongwani huko juu Fatuma. Tunatembea tembea tu kuhakikisha weekend Jumapili inamalizika ikiwa tuko na afya njema, lakini pia tumeingiza upepo wa bahari kidogo. Upepo wa bahari kwa watu wa pwani ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu. Kwa hiyo tumefika jamani, mbali na yote, lakini kwa hivi nilivyopita katika hizi fukwe, kitu ambacho nimekibaini bwana, athari ni kubwa ya kimbunga Hidaya. Kimbunga Hidaya ambacho kilipita kama sikosei mwezi wa 5 mwanzoni, mpaka sasa hivi tunaelekea mwezi wa 10 tena, lakini bado kwa upande wa fukwe, hususan kwa fukwe ya Bweni, athari bado ni kubwa. Unaona kama ukiangalia mwenyewe pia unaona hapa, yani bahari imechimbika kiasi kwamba inakula sana sehemu za juu. Sehemu za juu zinaliwa kwa kasi na mawimbi ya pwani. Kama ukiangalia hapa, hapa ni Mwapunda, hapa ni kitongoji cha Mwapunda kama sikosei, ni kitongoji cha Mwapunda. Unaona kabisa mtaro wa maji ya bahari yanaenda juu kabisa, kwa sababu maji hapa ndipo maji yalikata kutoka juu kuja baharini. Kwa hiyo mpaka leo hakujafanywa kitu chochote kiasi ambacho maji yakijaa yana uwezo yanavuka, yanaenda kuelekea sehemu ambazo za watu. Ukiangalia hapa tayari kumeshakuwa kama kimto. Ni hatari, ni hatari sana kwa kweli. Fukwe imelika. Tumezoea fukwe ya Bweni ni nzuri kuogelea mara kwa mara, lakini huku kunakoelekea, jamani, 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 fukwe imeathirika. Na ukiangalia kama hapa, hapa ni Mchani, hapa ni kitongoji cha Mchani, hapa ni madrasa Tanajahi. Naona wao kidogo wameweka miti, wamekata miti magogo manene wamechomea, kwa sababu bahari tayari imeshafika kwenye msingi wa madrasa. Na hii madrasa kwa kweli sijui, lakini hai miti sina hakika kama itasaidia, lakini nadhani itawezesha angalau kwa siku kadhaa. Lakini kwa ninavyoyajua maji ya bahari, maji ya Mungu, mawimbi, na tunakoelekea huko Novemba, Disemba kuna wimbi la kaskazi. Na hapa tu tayari kama unavyoona tayari mawimbi yakipiga kwa kasi. Hii miti jamani, ni kusema la kweli, fukwe ya Bweni imeathirika sana sana. Mifumbi ni mikubwa ambayo maporomoko naweza kusema maji yanakula sana kwa kasi. Kama hapa ukiangalia tu, angalia kwa macho yako mwenyewe, si kwa kuhadisiwa. Kusema la ukweli, bahari inaenda juu sana sana. Kuna hatari ifikapo huko 30 huko tukaikuta iko barabarani kule tunakopanda magari, kwa sababu tunaona fukweni ni mchanga, fukwe za mchanga, na bahati mbaya hakuna kitu chochote ambacho kimewekwa labda kinaweza kuzuia, na maji ni makali. Lakini yote kwa yote Mungu ni mwema.
Mimi nimepata bahati ya kutembelea, nimejionea, lakini tunaamini Mungu ni mwema licha na yote ambayo ya hapa na pale, lakini ni kwamba fukwe za Bweni ni nzuri, zinavutia na ziko bomba. Karibuni sana ambao hamjawahi kufika Bweni, karibuni sana sana sana. Kuna vivutio vingi kabisa vinapatikana Bweni. Kuna mnara mkubwa wa Rasi Mkumbe, kuna mawe watu, kuna Jiwe Fatuma, kuna Kalengwa, kuna sehemu nyingi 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 sana. Ukija utaenda kutembezwa na wenyeji ambao wanakufahamu hizo sehemu. Lakini pia ukiwa unahitaji sehemu ya kulala, basi utafika Bweni Beach Bangalow Kibira kule, utakula upepo wa bahari mzuri, utakula chakula kilicho bora, samaki wa kuchoma, pweza wa kuchoma, ngisi wa kubanika. Karibuni, karibuni sana sana, karibuni. Bweni ni kuzuri, atakaye na aje. Mimi kampani yangu nilipewa na mamangu, kwa hiyo nampenda sana. Karibuni wote. Lakini kabla sijamalizia, niwakumbushe tu tukiwa katika vile vikao vyetu vya kuzungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, tuzungumzie na hili. Hali si nzuri na kisiwa cha Mafia sasa hivi tunaenda kwa kasi kwenye upande wa suala la utalii, na bahari ni miongoni mwa vivutio pia vya utalii. Kwa hiyo tukizungumza masuala ya mazingira, si tu kwa serikali, lakini pia hata kwa wananchi ambao wanaishi katika kisiwa cha Mafia, hususan ambao wanaishi katika kijiji cha Bweni na wanaiangalia hii. Naomba kwa wingi kushirikiana. Ukiona pale namna ambapo panaathirika zaidi, basi kwa watu wa kwanza wa kuweka mazingira ambayo yanaweza kusaidia kuzuia hata kwa uchache, kama hapa walivyoweka hawa magogo, tumeona wameonyesha nia ya kusaidia, kwa sababu tukumbuke kinachoathirika ni maeneo yetu ya maisha, yaani ni kwamba makazi ya wananchi. Kwa hiyo kuna haja ya wananchi wenyewe pia kuwa na mwamko kuhakikisha natunza mazingira, mazingira yanakuwa salama, ijapokuwa tunafahamu mipango ya Mungu haiwezi kuzuilika, lakini tukitunza mazingira na imani tutakuwa salama zaidi. Na nawaahidi watazamaji wa Haswa TV nitarudi tena. Leo nimekuja maji yakiwa yametoka kabisa kabisa, ama tunasema maji kukutu. Nitakuja siku nyingine maji yakiwa yamejaa, ili tuangalie fukwe jinsi itakavyokuwa mzuri zaidi ya hivi. Maji yatakapojaa nitakuja tena. Mimi niwakumbushe tu kubadilisha mazingira sio lazima weekend. Hata siku ukijiona leo uko bored, naenda beach, ukiangalia maji ya bahari na asili fulani hivi, ukiangalia hasa kipindi kile jua linazama linaingia chumvini, kuna kihali fulani hivi kinaingia katika mwili. Au sijui kwangu mimi tu, kwenu hamkioni, lakini ni maji ya bahari ni muhimu na ni dawa pia. Kwa hiyo ni vizuri kama mnatembelea tembelea bahari, watu wanalipia bahari ili kwenda kujionea, lakini mashallah kwa upande wa Mafia hakuna sehemu nadhani kama unaweza ile uingie ulipie, unaweza kujitoa tu mwenyewe. Afu sikariri, so lazima kwenda bichi kutolewa. Mimi kama nilivyosema nyuma, nimepata company ya mamangu, nimeenda naye bichi, mimi na rekodi, ananipigisha stories hapa na pale. Nampenda sana, namwombea dua, Mungu ampe umri mrefu, afya njema, ashuhudie mengi na mengi tunayoyafanya kupitia Haswa TV. Nampenda, ana support ninachokifanya. Tuendelee kuangalia Haswa TV na mengine mbalimbali tutawaletea.